Kuna kidogo swali kidogo kabla hujakaa. Eti mumeo yupo? Umekuja naye?
Ni mviu au?
Mume wangu yupo, yeye hana maambukizi, ila mimi ninaishi na maambukizi.
Mumewe labda asimame
Mumeo yuko wapi?
Yupo.
tu. Asimame kama umekuja naye.
Yuko hapa hapa, ndio.
Hapa. Yaani lengo kutuzungumza naye.
Anaweza.
Aya, sawa.
Naomba na hii.
Hebu tupe ushahidi bwana.
Na shika hii.
Kwa yale aliyozungumza.
Bwana, inasemekana kuna unyanyapaa huwa unatokea kwa baadhi yao.
Wewe mchokozi sana. Au kwa sababu mimi na bodyguard hapa.
Wanakuwaje katika familia yenu nyinyi?
Kwa upande wangu mimi, mi upande wangu hajawahi kunitokea, ila na kuna watu wengi ambao nawafahamu wanakuja kupata ushauri kutoka kwetu, wanakutana na unyanyapaa mkubwa sana. Pale unapokwenda kupima, unajua unapokuwa na mke wako labda mnaenda kliniki, mnapotaka kuanzisha familia sasa, mnataka kupata mtoto. Mkienda kliniki kupima pale, majibu yanapokuja baba hana maambukizi, mama anayo. Unakuta ndoa zinavunjikia kule kule kliniki. Umeona kwamba yani mkitoka tu getini, bwana, kuanzia sasa hivi tafuta sehemu ya kwenda, nyumbani kwangu sitaki kuona. Pale ndoa nyingi sana zinakuwa zinavunjika. Kwa hiyo unyanyapaa ule unakuwa ni mkubwa sana.
Kwa upande wako katika hili umeanza yani nyinyi mmeanza kugunduana kwamba kuna mmoja ana virusi vya ukimwi, ama kwanza mmeshaingia katika ndoa alafu baadaye mkaja mkagunduana, ama ilikuwaje?
Historia yangu mikubwa.
Tupatie story kubwa kwa ufupi.
Mimi nilianza, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nilianza na mke wangu.
Naam, karibu.
Kwanza sikujuaga kwamba ana maambukizi, ila baadaye nilipokuja kujua na maambukizi na tukaendelea na mahusiano yetu. Umenielewa? Sikuweza kumnyanyapaa. Baada ya kugundua hali yake, nikasema basi kuanzia leo wewe ndio utakuwa mke wangu. Hapo ni miaka kama 15 iliyopita sasa hivi.
No, no.
Na bado naishi naye mpaka sasa hivi. Na nimekuwa nikimsupport, fanya kazi zako bila wasiwasi. Zungumza mbele ya jamii, nenda kwenye TV, ukihitaji kwenda na mimi nitakuja na mimi nitazungumza, niko nyuma yako, usiogope.
Kama leo.
Naam, nataka nifahamu ujasiri ambao ulikuwa nao. Kama mama amezungumza, wanaume wengi akigundua kwamba huyu ana virusi, shughuli inaishia hapo, kama ambavyo amezungumza kwamba shughuli inaishia huko huko. Wewe ujasiri huu ulikuja namna gani? Lengo kumpa mwingine anayepata elimu aweze kupata na ujasiri huu aweze kuvaa. Ujasiri kwako ulikuwaje?
Ujasiri unakuja kwanza. Unajua tukiacha masuala ya HIV, ujasiri unakuja kwanza, lazima uwe unampenda mtu ambaye unataka kuishi naye. Ukishampenda mtu unaishi naye, na maana masuala mengine yote yanakuwa yako ndani ya upendo. Sio ujasiri huo. Inatakiwa uwe na upendo wa dhati, ina maana una uwezo wa kuishi na mtu yoyote, mwenye maambukizi, mlemavu, kipofu. Nadhani umenielewa hapo. Kwa upendo kwanza.
Toa darasa kwa wale ambao wana tabia ya kukimbia mwenza wake kisa amegundulika na virusi.
Lakini kuna swali la msingi pia kwamba katika miaka 15 umebarikiwa kupata watoto wangapi na wako katika hali gani?
Naam.
Na sisi tumebarikiwa kupata watoto wawili ambao hawana maambukizi. Na ushauri wangu, vijana wote wajitokeze kwanza wakapime.
Ndio.
Wakishakwenda kupima majibu wasiyakimbie na wasikimbiane.
Kwa nini vijana tu?
Ujue vijana sasa hivi inabidi tuangalie vijana sana. Umeelewa? Ukiwajenga vijana ina maana unakuwa unawajengea uwezo mpaka wanapokwenda kufikia umri wa watu wazima. Ina maana vijana wakienda kupima ina maana ni rahisi kuhamasisha na watu wengine.
Naam, huyu tutakuwa tunazungumza unyanyapaa, dada atakuwa anaelewa hapa. Mawifi sio wote. Kaka huyu ameathirika vipi? Ilikuwaje? Hii swali la dada hapa kwanza, mawifi zake wanakutazamaje? Lakini pia ndugu zako wanakutazamaje kuishi na mtu ambaye ana virusi vya ukimwi? Tuanze na dada hapa.
Ilikuwa
Tuanze na dada afu tuje tumalizie kwako hapo.
Mimi kwa upande wangu, upande wa mawifi haikuwa shida. Kwa sababu kwanza mi huwa nawaambia watu siku zote kwamba duniani tuko hawa wawili, kwamba mimi na mwenza wangu, au wengine ni ziada.
Wawili.
Hivyo basi nikihitaji upendo najua nitaupata wapi.
Sawa sawa.
Nikihitaji furaha ya aina yoyote najua nitaipata wapi. Wifi, mama mkwe, baba mkwe, marafiki, majirani ni ziada. Kwa sababu hata ninapokuwa na shida yoyote, yeye ndo wa kwanza kunikimbilia ama yeye ndo wa kwanza kutatua shida yangu. Hivyo basi huwa mimi mara nyingi sitilii maanani watu wengine. Kiukweli kwenye familia zetu tunazifahamu, unyanyapaa upo. Kwamba huyu atazungumza hiki, huyu ataongea hiki, lakini kama unakuwa na msimamo, hakuna mtu ambaye anaweza akakufanya ukatetereka siku zote.
Asante sana, tunamalizia na ndugu yetu.
Naam, Hena, kwa familia yako inakutazamaje uva kuishi na mtu ambaye ana virusi vya ukimwi?
familia yangu sasa hivi ina elimu ya kutosha. Kwa hiyo wanachukulia kama jambo la kawaida tu, kwa sababu unajua unapo Yaani mimi ndio mwenye maamuzi, mimi nataka kuishi na mtu wa design gani. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kunipangia bwana kwamba wewe kwa nini unaishi na huyu mtu yuko hivi.
Na kabla hajapata elimu hii ilikuwaje?
Zamani ilikuwa shida kidogo, alikuwa ananiona mimi mtu wa ajabu, wewe vipi? Unawezaje kuishi na mtu ana virusi vya ukimwi? Lakini baada ya kukaza mimi nikawa na msimamo wangu ule ule, na yenyewe ibidi sasa waelewe kwamba jamaa ana msimamo wake mwenyewe.
Asante sana, nashukuru sana kwa
Asante sana.